Billahi minash shaitani laini rajim. Bifadlillahi bismillahi rahmani rahim. Sala na salamu zimwendee habibi kipenzi Mtume Muhammad na ali zake watoharifu, na sifa njema zinamstahiki Mwenyezi Mungu muumba wa ulimwengu na vyote vilivyomo. Mpendwa mtazamaji, ni fursa nyingine tena tunakutana kuendeleza mada yetu hii, kuendeleza kipindi chetu hiki ambacho kinaangazia suala zima la mapinduzi ya Al-Imam Al-Hussein alayhi salam. Mashekhe nilio nao katika studio wanajaribu kuzijibu zile shubha na maswali ambayo yamejaribu kuelekezwa kwenye thaura yake Al-Imam Al-Hussein alayhi salam, tuhuma ambazo zimerushwa kwa Mashia, mashambulizi dhidi ya Mashia, kwamba Mashia wamezua vitu ambavyo haviko katika dini. Hasa hasa kuna shubha, mfano shubha ambayo ameshika Sheikh Salim ya kwa nini Al-Imam Al-Hussein hakufuata sunna ya kaka yake mkubwa Al-Imam Al-Hasan kufanya sulhu na Yazidi, kwa kuwa Imam Hassan alipata nafasi au alichagua yeye kufanya sulhu na hakutaka kwenda vitani, bali Al-Imam Al-Hussein aliingia vitani kinyume cha ile sulhu ya kaka yake Al-Imam Al-Hasan alayhi salam. Kwa nini Al-Imam Al-Hussein asiweze kufanya sulhu na akajiingiza katika maangamizi? Shubha kama je, Al-Imam Al-Hussein aliuliwa na Mashia au aliuliwa na watu wengine? Zimekuja tuhuma kwamba ni Mashia ndio waliomuua Al-Imam Al-Hussein alayhi salam, na sasa wao ndio wanajifanya kwamba wanamuomboleza na kumpenda. Shubha ambayo ameishika Sheikh Saleh Maulid. Kisha kuna shubha nyingine ya kwamba aliuliwa kwa upanga wa babu yake, ambayo ni shubha aliyoishika Sheikh Abdul Ghani Khatib ambaye yuko kando yangu hapa. Hizi ndizo shubha ambazo mashekhe wanajaribu kuzijibu, na leo tuna fursa hiyo tena kuwa nao mashekhe ili kuendeleza majibu ya shubha hizi. Jina langu ni Hassan Roki, andamana nasi hadi tamati mwa kipindi ili tuweze kufaidika. Mashekh, salamun alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Tuanze na Sheikh Abdul Ghani. Insha Allah, shubha ilikuwa ni kwa je, Imam Al-Hussein alayhi salam aliuliwa kwa panga la babu yake au?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tahirin.
Allah.
Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammadin wa ajil faraja. Hii shubha tulijaribu kuieleza kwa njia kama tatu hivi, na niliona kwa nisirefushe sana kwa sababu shubha ni nyingi, natakikana kidogo baadhi ya shubha ambazo zimetolewa pia tujaribu kuzijibu. Kwa hiyo naona kwa kile kiwango ambacho nimejaribu kueleza kuonyesha kwa kuwa Uislamu uliokuwa bendera yake imeshikwa na Yazid, ule ni Uislamu wa Banu Umayya, sio ule Uislamu ambao ulitakiwa uwe chini ya bendera ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi. Ule Uislamu ambao ni wa bendera ya Mtume ni Uislamu uliowakilishwa na al-Imam al-Hussein alaihi salam. Kwa hiyo hatuwezi tukasema kwa Imam Hussein ameuliwa na upanga wa babu yake, kutokana na dalili ambazo tumezithibitisha kuonyesha maulama wa Kisunni walikuwa wanamzungumzia vipi Yazidi, mpaka mwenyewe babake ambaye ni Muawiya ilikuwa anamjua mtoto wake ni mtoto aina gani, na ndio maana akatumia zile mbinu za kununua watu ili wamkubali mtoto wake na za kuwatishia watu kwa panga. Mbali na mwenyewe mtoto wake pia alichukua uamuzi gani wa kutaka yeye akubalike katika jamii. Kwa hiyo maulama chungu mzima wa Kisuni ambapo tumejaribu kunukuu kuonyesha kwa kuwa wote wamemtaja kwa kuwa huyu Yazidi ni mtu aina gani. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani aya chungu mzima, aya moja ambayo tulisomewa katika vipindi vilivyopita na Sheikh Saleh, la tajidu qauman yu'minuna, la tajid, yani kwa maana ni kitu hakiwezekani, yani ni kama wanavyosema maulama usulu, yani ni kama nafyul maudhu kullan, yani ni kitu ambacho yule anayemwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwezi ukampata kwa kuwa yeye yuwa
Kiwezekana ametoa bai'a kwa adui wa Mwenyezi Mungu.
ahsanta. Kwa hiyo hiki ni kitu wazi na aya chungu mzima katika Qur'ani ambazo zinawaonyesha hawa kina watu ambao ni waovu, hawa ni watu wanaotakiwa sisi tuamiliane nao namna gani. Kwa hiyo Ile shubha ni shubha ambayo imetolewa na baadhi, si wengi, lakini kwa vile tatizo la mitandao, kwa sababu kama tunavyojua moja ya falsafa ya hii mitandao, kinaweza kikaletwa kitu ambacho si cha kweli, lakini kwa sababu wenyewe wanajua ile system ya kusafisha mabongo, kile kitu kinakaririwa sana, mwisho mpaka yule mtu aliyekuwa hakiamini naye akakiamini na kukikubali.
Ndio. Anarudi anakiamini, ndio.
Na ndio pia tutapata falsafa ya Qur'ani. Kwa nini Qur'ani mara nyingine inaweza kupata katika sura moja ikiwa ni mrefu inaweza kukariri kisa kama mara tatu? Kwa sababu ni mafunzo inatupa sisi ndani ili tuweze kupata mazingatio ndani yake na tujue namna gani ya kukabiliana na maisha wakati wowote kukitokea tukio kama lile au mfano wa tukio kama lile, vipi sisi tutaweza kupambana nalo, kwa sababu tunapotolewa kiswa kizima cha Nabii Allah Yusuf alayhi salam, sio kwamba ni kiswa tu kimetolewa kimekwisha, la, kiswa kimekariri ndani ya Qur'ani, kina mafunzo chungu mzima, matukio tangu ndugu kulipotokea matatizo, baada ya Nabii Allah Yusuf kupotea, vipi baba alikabiliana na tukio kama lile, vipi Nabii Allah Yusuf mwenyewe alikabiliana na yale matatizo ya kule mpaka kutoka. Yani ni mafunzo chungu mzima ndani yake. Kwa hiyo ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema kwa hivi visa anazozitoa ndani ya Qur'ani ni visa ambavyo zinatupa sisi mafunzo na mazingatio, sisi vipi tutaweza kukabiliana na matukio yote yanayotokea, sio kwa maana kama wale wanavyosema baadhi kwa kuwa ni mambo yaliyopita, kwa nini nyinyi mnakuja kuyakariri? Hapana. Kwa hiyo na matukio yoyote yale ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi, kwa sababu Qur'ani inasema inamkhutubu Mtume kwa kuwa kuna mitume ambao sisi tumekutajia na tumekueleza matukio yao, lakini kuna na wengi ambao hatukukutajia.
Hatuja kutajia.
Kwa hiyo sio kwamba inaletwa ni kisa tu kimekuja, na ndio maana kwa wengine Mtume sallallahu alaihi wa alihi hakutajiwa, kwa sababu ile imeletwa ni mfano kwa sisi tupate mazingatio ndani yake. Sasa hata yale matukio ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa ali na maswahaba zake na Ahlul Bait, tunapokuja sisi kuja kuelezwa, ni lazima tupate mazingatio ndani yake. Kisa kizima cha al-Imam al-Hussein alayhi salam, kuanzia kutoka Madina mpaka kufika Maka, kutoka Maka mpaka kwenda kuuliwa shahidi Karbala, je, tunapata mazingatio gani ndani yake? Kwa nini al-Imam al-Hussein alayhi salam aliamua kusimama kupambana na utawala wa Yazid, na kwa nini asiamue kukaa akafanya sulhu kama ile shubha ambayo shekhe waendelea aliashiria walioijibu, kwa nini asifanye sulhu kama al-Imam al-Hasan?
Naam. Sheikh,
Haya ni mafunzo, ndo ile tunapoambiwa kwa kuwa mtume au mitume na Ahlul Bait alayhimu salam wote, kwa kuwa wote lengo lao ni moja, lakini njia tofauti, lakini wote wanafikia kwenye lengo moja.
njia tofauti.
Na ndio tutapata mtume kuna wakati alifanya sulh,
Na kuna wakati aliingia vitani.
aliingia vitani.
Asante sana Sheikh Abdul Ghani. Kwa hiyo shubha hii sisi tumeijibu kwa kadri ya tulivyoweza, na tumejaribu kuelekeza kusema kwamba si tu Imam Hussein alayhi salam hakuuliwa kwa upanga wa babu yake, bali waliosimama dhidi ya Imam al-Hussein alayhi salam walisema dhidi ya Mtume Muhammad.
Ahsan Allah. Naam.
Kwa hiyo hiki kibao tumekirudishia wao kwamba wao ndio wamesimama dhidi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Ahsant. Ahsant.
Hiyo ni shubha ya Sheikh Abdul Ghani. Tunakwenda kwa Sheikh Salim. Tutarudi kwako Sheikh, muda umeisha.
Inshallah, inshallah.
Naam, Sheikh Salim.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala sayyidina nabina Muhammad wa alihi at-tayyibin at-tahirin, amma ba'd.
Allah.
Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammadin wa ajil faraja.
Ndugu watazamaji, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaykum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaykum assalam.
Shubha ambayo tulikuwa tukizungumzia ilikuwa ni shubha ambayo inahusiana na nini? Na sulhu, ya kwamba kwa nini Imam Hussein hakufanya sulhu kama ndugu yake alivyofanya.
Naam.
Tujaribu kuelezea kwamba kwa maneno mengi ambayo tumezungumza kwa mukhtasar ni kwamba ile hali ya vita, uamuzi wa kiongozi au amiri jeshi ili aamue kitakachofanyika inategemea mambo kadhaa. Ndio vita vifanyike au visifanyike, au ndio suluhu ifanyike au usifanyike. Kuna mambo ambayo yanahitajia kuwa yapo yatatimia. Kwa mfano, jambo la kwanza ni kwamba huyu ambaye mnaipigana naye ni mtu aina gani?
Ni mtu ambaye anaweza kufanya sulhu naye au hastahiki kabisa hata sulhu kufanya naye, kwa sababu yeye yuko katika upotovu kabisa. Tuliona Muawiya anawezekana kulingana na hali ya kuwa pamoja na maovu yote alivyokuwa naye, lakini alikuwa anachunga baadhi ya mambo ya Kiislamu, yani kidhahiri, kinafiki, lakini ilikuwa ni bora zaidi kuliko huyu ambaye ni Yazid, ambaye alikuwa anavunja misingi yote ya Kiislamu na alikuwa akicheza na wanyama, mbwa, nyani na kunywa pombe waziwazi, kufanya mambo haya mengine yote maovu waziwazi.
Ndio.
Sasa huyu alikuwa hawezi kufanya nini? Kufanya sulhu naye, kwa sababu akifanya sulhu naye ni kwamba ni kuangamiza Uislamu. Na ndio Imam akasema mithli la yumbayu mithla Yazid, yani mfano wangu siwe hawezi kufanya nini, kumbaye mtu Yazidi, yani yeye sifa zake hazifai.
Yazid.
Jambo la pili pia ni kuangalia pia wafuasi ambao uko nao. Una watu ambao wako tayari kukusaidia katika kupigana, ambao wako tayari kufa katika njia ile yako. Sasa tunapata ya kwamba Imam Hassan kwa bahati mbaya hakuwa na watu ambao walikuwa wako tayari kumsaidia au walikuwa tayari wamechoka. Na upande wa Imam Hussein tunakuta ya kwamba wako tayari, hata wanaambia ondokeni usiku, lakini wamekataa na wakasema kwamba tuko pamoja naye. Sasa tukiendelea na jawabu jingine ambalo jawabu nyingine ambayo tuko nayo katika masala haya ni kwamba tunapata ya kwamba Imam alayhi salam yeye alikuwa na malengo Imam, yani katika sulhu ya Imam Hussein ile alikuwa na malengo maalumu ambayo alikuwa nayo, si kwamba alifanya ile sulhu bila malengo.
Ndio.
Pamoja na kuwa alilazimika kufanya mambo haya ambayo alifanya, yani ya kufanya sulhu, wale walikuwa wamechoka wanajeshi wake, na Muawiya alitaka sana sulhu ifanyike ndio aweze kuingia na kupata ukhalifa ambao walikuwa wakitamani kufikia. Kando na hapo, Imamu lengo lake la kufikia la kutekeleza jambo hili lilikuwa ni kwa sababu ya nukta kadhaa ambazo alikuwa yuko nazo Imamu, ambazo amezielezea katika mazungumzo yake. Sasa tukiangalia katika mazungumzo ambayo alikuwa akizungumza, yani kwa sababu alituhumiwa pia sana, yani suluhu wenyewe, nyinyi ambao mnatia ishkali ya kwamba Imam Hussein kwa nini hakufanya suluhu, Imam Hassan mwenyewe alikuwa akiulizwa kwa nini amefanya suluhu. Yani suluhu ilikuwa sio mahala pake, yani kwa maoni yao waliokuwa huko ilikuwa haifai, kwa sababu kitu cha kwanza ni tupigane, kwa nini tufanye suluhu? Lakini nyinyi mnadai ya kwamba Imam Hassan inafaa Imam Hussein amfuate Imam Hassan katika jambo hilo.
Naam.
Sasa tunampata Imam Hussein Imam Hassan anaulizwa na baadhi ya nini wake, anamuuliza mmoja, anamwambia katika wafuasi wake, anasema au waumini Waislamu Mashia ambao walikuwa anasema bayata Muawiya wa ma'aka 40,000, yani wewe umefanya bai'a kwa nini Muawiya na hali ya kuwa uko na nini na watu 40,000, wala ta'khudhu nafsika wathiqa, na wala hukuchukua nini ahadi kutoka kwake au dalili hoja ya kuweza kujitetea, wa ahdan dhahiran, na ahadi ambayo iliyo dhahiri, yani maandishi kama haya. Faqala lahu, imamu akamwambia, inni law aradtu bima fa'altu ad-dunya lam yakun Muawiya bi asbar minni inda liqa, yani lau kama ningetaka dunia kwa yale ambayo niliyofanya, yani nilikuwa nataka lengo la kufikia duniani faida za kidunia, basi Muawiya hana subira zaidi yangu katika vita, katika kukutana naye, mimi na nguvu zaidi katika kusubiri. Wala athbata inda alharb minni, na yeye pia hana nguvu ya kubaki katika vita.
Qawama.
Lakini aradtu salahakum, hapo ndio jawabu. Lakini mimi niliwatakia nini? Wema wenu, yani faida kwenu, yani nimefanya kwa ajili yenu, yani kwa ajili ya kuhifadhi nyinyi, kwa sababu lau kama ningefanya hivi tungeendelea, labda ndio tungeshinda, lakini wengi wenu mngekuwa hampo tena, idadi ingekuwa haipo tena ya wafuasi. Sasa kwa ajili ya kutaka kuhifadhi kikundi kidogo hiki ambacho kilikuwepo, basi akafanya vile. Hiyo ni moja. Kauli nyingine ambayo alizoulizwa, mwingine alimuuliza, ya ibna rasulillah lawadatu an amuta kabla ma raaitu akhrajtana min al-adli ila al-jawr, yani ninatamani ningekufa kabla ya kuona Yale uliyofanya kwenye uadilifu
Tutoa sisi kutoka kwenye adl tukatupeleka kwenye udhalimu.
udhalimu na ujauri. Faqala, imam akamjibu, ya fulani, yani ewe fulani, inni raaitu hawa mu'dhami nnas fi sulh, ya kwamba mimi nimeona watu wengi ya kwamba wanatamani kufanya sulh, wakarihu alharb, na wamechoka na vita.
Wanatamani kwenda kwenye sulhu. Ndio
Falam ahibba an ahmilahum ala ma yakrahun, sikutaka kuwabebesha kitu ambacho hawakitaki. Hiyo ni sababu ya pili.
Sheikh, tutarudi tena inshallah.
Insha Allah.
Sheikh Saleh.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala Muhammad wa ali Muhammad.
Ala Muhammad wa ali Muhammad.
Katika vikao viwili vilivyopita tulikuwa tukiongelea kuhusu shubha ambayo imekuwa ikirushwa mitandaoni sana, na pia wanazuoni tofauti tofauti, na hasa upande wa pili wamekuwa wakiandika vitabu mbalimbali kutaka kulithibitisha hili. Shubha yenyewe ni kwamba ni Mashia ndio ambao waliomuua Imam Hussein, na kwa sasa ni kana kwamba wanafanya toba. Kwa hiyo wanapolia ni kuwatazama tu, kwa sababu wanajutia kitendo ambacho kilichofanywa na babu zao. Hii shubha leo, kabla sijaenda kwenye kipengele nilichoahidi kwenye kipindi kilichopita, nilikuwa ninaomba nianzie hapa na alafu nielekee huko. Wale ambao waliokuwa wanapigana na Imam Hussein walisema innama nuqatiluka bughdan li abik, kwamba tunakupiga wewe, tunakuua wewe, tunapambana na wewe, na chochote tutakachokufanyia kibaya kichafu ni bughdan li abik, ni kwa sababu tunamchukia, tuna kihoro sisi, tuna mzee wako au baba yako alitufanyia mambo ambayo ametuingiza kwenye matatizo, kwa hiyo tunakuchukia au tunamchukia baba yako, ndio maana tunakufanyia hivi.
Namshukie baba
Haya maneno haya walioyasema haya, Waislamu wote duniani, masuni kwa mashia, wanapotafasiri haya maneno, yoyote ambaye anawachukia Ahlul Bait anaitwa nani?
Nasir.
Ndio Nasib. Yaani hili halina ikhtilafu kwamba mtu yoyote ambaye atakayejitokeza akadai haya wanaodai haya, bughdan li abik, bughdan lake, ni wazi kabisa kwamba huyu mtu anakuwa ni nasib. Sasa kama Waislamu wote wanaamini ya kwamba anayepambana na Ahlul Bait bughdan lahum ni nasib, inakuwaje kwamba hawa baadhi ya watu wanakuwa wanaongea mambo ambayo sieleweka? Mimi nitapenda leo tujaribu kumuona Ibn Taymiyyah katika kitabu chake cha Minhaju Sunnah Nabawiyya juzuu ya 4 ukurasa kuanzia 367, alafu tutakwenda mpaka ukurasa wa 368. Bahati nzuri na bahati mbaya pia amejaribu kule yeye mwenyewe kujibu kwamba ni nani ambaye alimuua Imam Hussein. Ndugu mtazamaji, ipo wazi kwamba Ibn Taymiyyah ni katika watu ambao wenyewe yeye na Mashia hawali sahani moja. Yani huu ndio ukweli.
Yeye na Ahlul Bait.
Yani yeye na Ahlul Bait, sijui nisemeje, utamalizia. Lakini alipoulizwa Ibn Taymiyyah nani aliyemuua Imam Hussein, majibu hayakuwa kama haya tunayoona kwenye mitandao. Sasa kama hawa wamekosa adabu, ni kwa nini basi hata wasimheshimu huyu ambaye ni kiongozi wao, wakatafakari kwamba huyu amesema hivi na basi na sisi tuseme kama alivyosema. Mfano, Ibn Taymiyyah tukirejea kwenye kitabu chake, tuanze ukurasa huo wa 367, alikuwa hapa akiwaponda Mashia. Yani hapa yuko anawaponda Mashia, lakini pamoja na hivyo hili likamtoka, akathibitisha ni nani aliyemuua Imam Hussein. Alikuwa anaelezea Mashia vile walivyo, Anasema wahum yunkiruna ala ba'dhi nawasib, hum yani mashia, yunkiruna ala ba'dhi nawasib anna al-Husayn lamma qala lahum ama ta'lamuna anni ibnu Fatima binti Rasulillah, kwamba Ibn Taymiyyah anataka kusema kwamba moja katika itikadi za Mashia, Mashia wanakataa, wanapinga kwamba kipindi Imam Hussein alayhi salam alipowauliza wale manawasib, yani wale manawasib, yani wale ambao walikuwa wakipambana na Imam Hussein, Ibn Taymiyyah anaita kuwa ni nawasib, kwamba Imam Hussein alipowauliza, je, hamjui kama mimi ni mwana wa binti ya Mtume? Sasa Mashia wanasema hivi kwamba wale walisemaje? Qalu wallahi ma na'lamu dhalik, kwamba itikadi ya Mashia wanaamini kwamba wale manawasib walimwambia Huseini kwamba hatukujui. Ani maneno ya nani? Kwa hiyo Ibn Taymiyyah anaamini ya kwamba Imam Hussein alikuwa anapambana na manawasib. Huyu anatangaza mitandaoni kwamba waliomuua na waliokuwa wanapambana Imam Hussein kuwa ni watu gani? Kuwa ni Mashia. Haya sasa, yunkiruna, ni kweli Mashia wanaamini hivi? Kwanza si hatuamini hayo, isipokuwa ngoja twende, kwa sababu hii sio mada yetu.
Naam.
Twende ukurasa wa 368.
Tutakuja kwenye ukurasa wa 368 baadaye inshallah. Sheikh Abdul Ghani.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Kwa hiyo kupitia kwenye mlango huo wa kuonyesha kwa kuwa Yazidi alikuwa akiakilisha Uislamu gani, tumwangalie mwenyewe al-Imam al-Hussein alayhi salam anasemaje, kwa nini yeye akaamua kutoka kupambana na Yazidi. Na hapa itakuwa ndio ufunguo wa kulijibu hili swali, kwa nini Imam Hussein atoke? Je, Imam Hussein kutoka na anamjua Yazidi alivyo, mbali ya wale iliyokuwa wakimwambia Imam Hussein asitoke, baadhi wakimnasihi kwa kuwa wewe ukitaka kutoka basi familia iache. Sasa Imam Hussein hakuwasikiza na kila alitoa majibu tofauti tofauti kutokana na wanahistoria walivyosema, lakini hapa tukiangalia matukio yote haya, yeye kuwaeleza baadhi ya watu kama kina Muhammad ibn al-Hanafiya na wengineo, kwa kuwa mimi ninatoka, na yale maneno yake, khutba yake aliyoitoa, itakuwa ni ufunguo wa kulijibu swali hili. Ikiwa Imam Hussein hakusikiza zile nasaha na akaamua kutoka kwenda kupambana na Yazid, basi je, hii haimaanishi au haiwezi kuonyesha kwa Imam Hussein ni kama atakuwa amejiua? Yani ilqa nafs ila tahluka, kwa maana ni kwenda kujiangamiza. Wewe unamjua Yazidi alivyo, kwa nini ukaamua kutoka? Kwa hiyo hapa itakuwa ni ufunguo wa kulijibu hili swali, kwa sababu hili swali pia lina limenini sana, kwa sababu limeenezwa na ni lengo ni kutaka kuvuruga, yani kuonyesha kwa kuwa Yazidi ndo alikuwa akishikilia bendera ya Uislamu.
Ndio.
Sasa tumwangalie al-Imam al-Hussein alayhi salam mwenyewe anasemaje. Asema ayuha nas, alitoa khutba mrefu lakini nitachukua baadhi ya vipande. Asema inna Rasulallahi sallallahu alayhi wa alihi qal man raa sultanan jairan mustahillan liharamillah, asema mwenye kumwona mtawala au kiongozi muovu anayehalalisha zile haramu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nakithan liahdillah, anavunja ahadi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mukhalifan li sunnati Rasulillah sallallahu alaihi za Mtume sallallahu alaihi, anataka kuweka sunna zake, kwa sababu wana historia chungu mzima wa Kisuni wanasema wazi kwa kuwa Yazid alikiyasoma mashairi kujifaharisha kusema laiti mababu zangu waliouliwa Badri wangekuwepo wakaja wakaona nilivyowalipia kisasi.
Jaira. Kilichoharamishwa na Mwenyezi Mungu. Na ahadi ya Mwenyezi Mungu. Anakhalifu sunna za Mtume Muhammad. Badri wangeona
Na wale uliwa Badri waliuliwa na upanga wa Mtume sallallahu alaihi wa ali, lakini yeye anasema laiti wangekuwepo wakaona ule upanga uliowaua leo mimi nimeulipizia kisasi kwa mjukuu wake.
wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kisasi.
Kwa maana Mtume wewe umeua mababu zangu, basi mimi nakuulia mjukuu wako kisasi cha mababu zangu, wajukuu zako.
Bali wajukuu zako.
Ahsanta. Kwa hiyo haya ndio maneno ya Imam Hussein alayhi salam. Anaendelea kusema ya'malu fi ibadillahi bil ithmi wal udwan,
Subhana.
anawafanya wadui uchafu kuwatendea nani? Waja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha anasema falam yughayyir alayhi bifi'lin wala qawlin kana haqqan ala Allahi an yudkhilahu mudkhala ala wa inna haulai qad lazimu ta'ata ash-shaytan. Kwa hiyo anasema mtu atakaye muona kiongozi wa sifa kama hizi na akashindwa kuweza kumkataza kwa njia yoyote, sawasawa ni kwa maneno au ni kwa vitendo, basi anastahiki kuingizwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pale panapofako, panapomstahiki.
Anapomstahiki ndio.
Na wazi panapomstahiki ni moto wa Jahannam.
Ni motoni. Umepingana na sunna ya Mtume, umehalalisha kilichoharamishwa na Mwenyezi Mungu, unataka uende wapi?
Ahsant. Ahsant. Kwa sababu hii unwani kuleta uadilifu, kuchunga haki za binadamu zile ambazo zimeletwa na Uislamu. Mitume wote walitumia umri wao wote na mawasii wao na maimamu kwa ajili ya kusimamisha hii bendera. Sasa iwapo mtu wewe utaona kwa hii bendera inachezewa na wewe ukaamua kunyamaza sawasawa kwa maslahi au kwa uoga, basi wewe unastahiki
Kuingizwa sehemu inayokufaa.
Ahsanta.
Naam.
Na ndipo hapa anasema wa inna haulai qad lazimu ta'ata shaitan, kwa sababu shaitani yeye anataka haya maovu yafumbiwe macho.
Ndio.
Kwa hiyo ikiwa mimi haya maovu nitayafumbia macho, basi na maana mimi itakuwa nimeingia kwenye taa ya shetani, yani shetani ndilo analolitaka. Na ndipo hapa pia anasema najaribu kuyafupisha fupisha, na hizi mimi nimenukuu kutoka kwenye masadiri za Ahli Sunna, mfano Tarikh Tabari, Al-Kamil fi Tarikh ya Ibn al-Athiri na nini Al-Awalim. Yani unakuta haya yote yapo kwenye vitabu vya Ahli Sunna wal Jamaa. Na ndipo mwisho wa Imam Hussein alayhi salam anamalizia anasema, ala tarauna anna al-haqa la yu'malu bihi, hamuoni kwa kuwa haki yani haitekelezwi tena, kwa maana alivyosema kwa kuwa laibat Hashimu bilmulk, kwa sababu yeye alikuwa anaamini kwa kuwa mtume ni ufalme.
Bil mulk. Ni ufalme huo.
Ahsanta, huu ufalme umetoka kwenu Banu Hashim, wacha uingie kwetu Banu Umayya. Kwa hiyo wacheni na sisi tucheze vile tunavyotaka. Na ndio Al-Imam Al-Hussein alayhi salam akasema, ala tarauna anna al-haqa la yu'malu bihi wal batila la yutanaha anhu, na batili ndizo haikatazwi.
Naam.
Liyarghaba almu'minu fi liqa'i llahi, ule mu'min awe na hamu ya kukutana na Mola wake.
Naam.
Lakini asema wa inni, mwisho ndo anasema wa inni la ara almauta illa saada wal hayata ma'a adh-dhalimina illa barama. Yani kwa maana kwa kuwa haya mazingira ambayo mimi nimeyataja na huu tawala ambao mimi nimeutaja na watu wamenyamaza, Kwa hiyo mimi ninachokiona ni hiki, kwa kuwa mauti ni ahsanta, ni karama, ni utulivu.
Mm. Mm. Shahada kwangu mauti ni karama. Mm.
Kwa maana ndo ile ile mu'min anakuwa na hamu ya kwenda kukutana na Mola wake, kwa sababu anajua anapambana na kitu gani.
Naam, naam. Naam, sahihi, sahihi.
Kwa hiyo haya ni maneno ya al-Imam al-Hussein alayhi salam.
Mm, mm, mm.
Pia tutajaribu pia kuweza kukamilisha kuangalia inshallah na baadhi ya ahadithi ambazo zinasisitiza haya maneno aliyosema al-Imam al-Hussein, ili inshallah ili jawabu liweze kukamilika kabla ya kuingia kwenye misingi ya kifiqh inshallah tutakayoijibu.
Mm. Mm. Inshallah, inshallah. Inshallah, inshallah. Naam, inshallah, inshallah. Sheikh Salim.
Naam. Tulikuwa tunasoma zile baadhi ya hadithi ambazo au mazungumzo yalikuwa kijiri baina ya Imam Hassan na baadhi ya wafuasi wake ambao walikuwa wakimlaumu wakiuliza kwa nini amefanya sulhu na alikuwa ana uwezo wa kutofanya sulhu na kuendelea katika vita.
Mm. Naam.
Sasa jawabu miongoni mwa majibu ambayo aliyojibu ni kwamba ili anasema illati, hapa aliulizwa pia katika hayo kwa nini amefanya vile, kwa nini amefanya sulhu na akajibu faajaba al-Imam alayhi salam, illati musalahati Muawiya illati musalahati Rasulillah libani Nadra Dhamra wa bani Ashja wa ahli Makka hina nsarafa min al-Hudaybiyah.
Mm. Kwa nini ukuendelea na vita? Mm.
Sasa sababu ile ya kufanya sulhu ni hiyo hiyo sababu ambayo Mtume ilimfanya akafanya sulhu na wale. Kwa hivyo hakuna tofauti. Kwa hivyo msichukulie ya kwamba nimefanya kitu ambacho ni kinyume na ambacho hakiko ndani ya dini. Mtume amefanya na yeye ndio ametufundisha kufanya sulhu. Yeye alipigana vita na katika sehemu nyingine alifanya sulhu. Na hao walikuwa ni makafiri, lakini katika zama hizo walikuwa wakipinga Qur'ani, lakini hawa sasa akina Muawiya wao wanapinga nini? Mafunzo ya Qur'ani, sio tu kwamba tafsiri Qur'ani yenyewe wanaipinga. Sasa tukienda pia jawabu jingine katika majibu ambayo aliulizwa akasema, limadha salahta, kwa nini ulitoa sulhu ukafanya sulhu? Faajaba, na ni jawabu nzuri hili, anasema inni khashitu an yajtatha almuslimuna ala an yujtatha almuslimun ala wajhi al-ardi fa aradtu an yakuna lid-dini na'in.
Mm. Mm. Mm.
Yani ilikuwa ni hatari sana, yani kwamba nilihofia wasing'olewe Waislamu katika ardhi, yani waondolewe, yani kubaki hamna tena Muislamu katika ardhi, na bali nilitaka kuwe na nai wa Uislamu, yani mwenye kuulilia Uislamu au mtetezi wa Uislamu abaki.
Ndio. Mm. Mm. Muislamu. Mm.
Yani lau kama hakufanya vile, basi Uislamu ungeangamia.
Usingebaki.
Na sababu ni nini? Ni kwa sababu ya kwamba wakati ule, na pia ni sawa na wakati wa Imam Ali alayhi salam. Kwa nini Imam Ali hakutoka kupigana na kuitisha haki yake kwa kutumia nguvu?
Mm. Mm.
Kwa sababu aliangalia na aliamrishwa pia tangu wakati wa Mtume ya kwamba inabidi awe atatulia, pamoja na kuwa na nguvu na nini, lakini kwa sababu ya kuwa kulikuwa na maadui kadhaa ambao walikuwa ndani ya jamii ya Kiislamu, kulikuwa na munafiqin. Wao walikuwa wanasubiri chochote kikifanyika wanaweza kuingia na kuangamiza Uislamu.
Mm. Chochote kilichokuwa kinagawanya Waislamu, hii ndio ilikuwa fursa yao nzuri sana.
Bali hao sasa hata wengine kama Muawiya anaitwaje Abu Sufyan alimwambia Imam Ali ya kwamba tuko tayari, njoo tufanye nini. Imam Ali akakataa kwa sababu alijua kwamba lengo lake ni gani. Alafu nje ya Uislamu, nje ya maeneo ya Uislamu kulikuwa na Rome, kulikuwa na Fursi, Persia. Sasa hao walikuwa kiangalia kukitokea matatizo huku ndani, basi ndio furaha yao, kwa sababu wataingia kwa wepesi na kulipiza kisasi. Vile vile Imam Hassan katika zama zake ilikuwa si wakati mwingi umepita, pia wakati baada ya Mtume na baada ya baba yake kufariki, na pia yeye pia alifanywa nini, ilibidi afanye hivyo kwa sababu Roma pia ilikuwa na matatizo, na hata hivyo wao wenyewe ndio walisaidiana na akina Muawiya kumuua pia Imam Hassan, kwa sababu sumu iliyomuua Imam Hassan ilitoka huko kwa Roma, kwa mfalme huyo, na wao ndio tena ilikuwa ni sumu yenye ukali sana. Sasa hizi ndio sababu muhimu ambazo zilifanya Imam Hassan kufanya sulhu. Ama tukirudi kwa Imam Hussein, Imam Hussein kwa nini hakufanya sulhu? Kama vile tulivyosema kwamba mazingira aliyokuwa nayo yalikuwa ni tofauti na ilikuwa ni lazima yeye apigane tu Kutokana na hali ile, na ilikuwa hakuna nini. Na pia si ati kwamba yeye ndio alianzisha vita. Yeye alialikwa na barua chungu zima na watu wakawa wako tayari, lakini yeye alipofika njiani walikuwa wametuma jeshi ambalo lilikuwa chini yake nani, Hur ibn Yazid, na wakalazimishwa akamwambia kwamba asiwe atapita mahali pengine bali aelekezwe kwenye ardhi inaitwa Karbala. Na yeye alikuwa akizungumza akiwaambia kwamba mimi niachieni upande huko wa Hindo, sijui wa Dailam na wapi, mimi niende huko, niwaachie huko. Lakini wao walikataa. Sema Yazid amesema ni lazima ukubali, lazima upige ufanye bai'a na uingie chini ya utawala wake. Lakini kando ya hapo ni kwamba kuna hadithi chungu mzima kadhaa ambazo zinazungumzia, na hofia isije ikakosa kukamilisha, lakini hadithi kadhaa ziko zinazozungumzia ya kwamba Mtume na maimamu wote wao wana program wamepatiwa na Mwenyezi Mungu ya kwamba kila mmoja ana jukumu lake katika zama zake. Huyu atatekeleza hivi na mwisho kuondoka kwake duniani atakuwa hivi.
Hapa huyu mwingine atashikia kuanzia hapa hivi.
Kila mtu ana jukumu lake, kwa hivyo hawezi kupitisha majukumu yake. Tunampata hadithi inasema an Abi Jamila an Muadh ibn Kathir an Abi Abdillah, kutoka Abu Abdillah yani Imam Sadiq alayhi salam anasema qala, anasema innal wasiya nazalat, yani kuna wasia ulitoka kutoka kwa Mwenyezi Mungu, kutoka kwa Mwenyezi Mungu, nazalat minas samaa, kutoka mbinguni, ala Muhammadin, ukamshukia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kitaban, ikiwa ni kitabu, lam yunzal ala Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi kitabun makhtumun illa alwasiya, na hajawahi kupatiwa mtume kitabu chochote katika vitabu vyote ambavyo alitumiwa alipatiwa na kutoka mbinguni, kitabu ambacho kimepigwa nini muhuri au kufungwa na kuweka khatm yani kama fundo na kupigwa muhuri, yani haiwezi tena kutoka kufunguliwa hivi.
Ndio, ndio. Pigwa muhuri.
Kitabu makhtum illa alwasiya, isipokuwa wasia huu. Fakala Jabrail, Jabrail akamwambia ya Muhammad, Muhammad, hadhihi wasiyatuka fi ummatik, asema huu ni wasia wako kwa umma wako, inda ahli baitika, kwa watu wako wa nyumbani, ahli bait, wao watatekeleza jambo haya, maneno haya. Kana alaiha khawatim, na ilikuwa khatam ziko nyingi, yani nini hizo mihuri au fundo ambazo zimefungiwa. Kala fafataha Aliyun, yeye akaambiwa ampatie Ali, Ali akaifungua yake. Fataha Ali alayhi salam al-khatam ya al-awwal, ya kwanza akaifungua yeye, wa madha, na akatekeleza yote alikuweko ndani, lima fiha, akatekeleza yote ambayo alikuwa yako ndani, kwa sababu yeye ameamrishwa yote ambayo atakayotekeleza ama yaliyoko ndani lazima atekeleze katika wakati wake wa uongozi.
Naam. Naam, naam.
Thumma fataha al-Hasan, Hasan pia akafungua yake, al-khatam athani yake akafungua ni khatam. Yani haimaanishi kwamba kwenye hadithi haionyeshi ni wakati huo ndio amefungua, inaonyesha ni kana kwamba amefungua saa hizo, lakini ilikuwa kila mmoja katika zama zake anafungua.
Ndio, ndio, ndio. Ndio, ndio.
Tuimalize tu bas ndio sinde
Si ndefu manake muda.
ndio tuweze nini.
Naam.
Al-khatam wa madha lima fiha thumma fataha al-Hasan Hussein wa madha lima amara bihi fiha falamma tawaffa al-Hasan wa madha, na Hasan alipofariki na akawa ametekeleza mambo yake, fataha al-Hussein al-khatamu thalith, yeye naye akafungua yake, fawajada fiha an qatil, yeye akapata ndani yake ya kwamba apigane vita, fafaala falamma madha dafa ila Ali ibn al-Hussein kabla dhalika fataha Rabi fawajada fiha usmut, yani yeye naye wa Ali Zainul Abidin yake naye alipofungua aliambiwa nyamaza, na Imam Ali, Imam Hussein yeye aliamrishwa pigana.
Hussein.
Kwa hivyo kila mmoja alikuwa hatekelezi kwa matamanio yake, ni amri imetoka kwa Mwenyezi Mungu ya kwamba wakati huu unatakana kutekeleza jambo hili. Kwa hivyo ndiyo sababu Imam Hussein hakufanya suluhu, kwa sababu ilikuwa si wadhifa wake, na Imam Hassan alikuwa ni wadhifa wake kufanya sulhu, kwa hivyo akatekeleza.
Shukran, shukran sana Sheikh Saleh.
Naam. Tulikuwa tupo katika kumuuliza Ibn Taymiyyah, man humu alladhina Qatalu al-Husayn alayhi salam, kwamba ni watu gani ambao waliomuua Imam Hussein. Tulisoma nasi ya kwanza katika Minhaju Sunnati Nabawiyya ukurasa wa 367, na sasa hivi tutakamilisha kwenye ukurasa unaofuatia wa 368. Tumejaribu kumweleza ndugu mtazamaji kwamba hapa alikuwa anatutukana wafuasi wa Ahlul Bait, lakini pamoja na hivyo momo ndani
Akatutoa kwenye tuhuma.
akatutoa kwenye tuhuma. Asante. Anaelezea mashia kwamba tabia za mashia, wala hum fil mukabarat. Al-insanu al-mukabir huwa dhalika al-insanu alladhi la ya'tarif bil haqq, huwa daiman yukhalif. Huyo anaitwa mukabir katika lugha ya Kiarabu. Mtu mukabir ni yule mtu ambaye hayuko tayari kukubali ukweli. Kwa hiyo sisi kwa mtazamo wa Ibn Taymiyyah, wafuasi wa Ahlul Bait ni mukabirun, kwamba ni watu ambao hawakubali haki. Yani mahma tatakallam mahum la yaqbalun, vyovyote utakavyoongea nao hawakubali. Wala hum fil mukabarat wa jahdi almalumat bidarura, yani vile vitu ambavyo kuku na ndege wanavijua wanavielewa, lakini mshia huwa haelewi, ni mabunju.
Naam.
Anasema a'dham, tena ni zaidi ujinga wa mashia, yani ni zaidi. Tunaanza hapa, mimma liulaika an-nawasib alladhina qatalu al-Husayn. Sawa, kwamba hawa mashia hawa na wale manawasib waliomuua. Kwa ina maana hapa Ibn Taymiyyah anatofautisha kwamba kuna kundi la mashia ambao ni wafuasi wa Ahlul Bait na kuna kundi la manawasib alladhina qatalu al-Husayn, ambao waliomuua nani?
Waliomuua Imam
Hussein. Kwa hiyo Ibn Taymiyyah yaatakid anna an-nawasib hum alladhina qatalu al-Husayn. Kwa Ibn Taymiyyah anaamini kwamba manawasib, nawasib ni nani? Nawasib ni yule mtu yeyote yule atakayebeba chuki dhidi ya nani? Ahlul Bait. Yani katika Waislamu akitokea mtu ana jambo hili, huyo anaitwa ni nasib. Na wale muharibun, wale wapiganaji walikuwa wakisemaje? Inna nuqatiluka innama, tena walisema innama, hakika si vinginevyo isipokuwa vilivyo, nuqatiluka bughdan.
Hussein kwamba sisi
Alafu leo hii anakuja mtu anaandika tu kirahisi rahisi kwenye mitandao kwamba mashia hawa ndio ambao wali Hussein.
waliomuua Imam Hussein.
Yaani maajabu makubwa sana. Tuachane na hilo. Kuna mambo mengine huwa wanaongea kwamba waliomuua Imam Hussein ni mashia kwa sababu wanachukua zile stori za vitani, hawa hawa watu wakufa, si ndio wale wale ambao vitani walikuwa pamoja na Imamu Ali. Imamu Ali akienda huku na wenyewe wapo, akija huku na wenyewe wanakuwepo, akishika panga na wenyewe wananyanyua, wanakwenda pamoja, wanashambulia maadui. Hawa hawa panga zao zile ambazo walizokuwa wakizitumia kumsaidia Imamu Ali, leo hiyo wamesimama dhidi ya nani?
Imam Hussein
Kwa tunataka tuangalie kwamba je, mtu musharakatu shakhs fil harb, kwamba mtu anapokuwa ameshiriki kwenye vita na labda na Imamu Ali au na Mtume au na mtu yoyote, maana yake kwamba huyo mtu kwa kuwa tu yupo kwenye vita, yani sasa amekuwa sana na historia kwamba huyu ni katika wafuasi wa huyu mtu, au inakuwaje? Hapa naomba nitoe mfano mzuri, maanake tumekuwa tukitoa mifano mibaya. Acha nitoe sasa hivi mfano mzuri. Yeah. Tukirejea katika wale wale maswahaba
Imam Hussein
wa Imam Hussein, wale wale masahaba Imam Hussein, wale ambao kwa kujiunga tu na Imam Hussein wengine pale pale alipata daraja. Allahu Akbar. Kwa kujiunga tu.
kujiunga
Inawezekana alikuwa na stori zake zingine, lakini kwa kujiunga tu pale pale akapata daraja. Lakini hakujiunga hivi hivi, hatimani atakuwa na yeye pia alikuwa ana mambo mazuri aliyokuwa nayo. Naomba turejee kisa cha Azra na Zuhair. Cha Azra na Zuhair. Wakati mapambano yale yanakaribia kuanza, Zuhairi alimnasihi nani? Bwana Azra, fa inni laka minan nasihin. Zuhairi anamnasihi nani? Azra, kwamba nataka nikunasihi bwana. Unshiduka Allah ya Azra, na kuapa kwa jina la Mwenyezi Mungu, na kusihi kwa jina la Mwenyezi Mungu, antakuna mimman yu'in ad-dalala ala qatli an-nufusi zakiya. Inakuwa kuwaje wewe na wewe ujihusishe kuwaua watu watakatifu kama vile hao? Yaani uishi aibu.
Walikuwa wapi hawa? Kwenye kambi nyingine wanashauriana kule, Ndio.
Ndio. Kwa sababu imamu alikuwa anawatuma wakati mwingine kila mmoja, kwa sababu hawa ni watu wa Kufa. Imamu Hussein alikuwa anawatumia wakati mwingine kwenda kuongea na wale ambao kila mmoja anaongea na wale ambao anamweza. Sasa huyu anasemaje Azra? Anamwambia ya Zuhair, ma kunta indana min shi'at ahl hadha albayt. Wewe Zuhair ndio unaniambia mimi haya?
Ukuwa Shia wewe.
Wewe hukuwa Shia wewe. Sisi tunakufahamu wewe Zuhair. Anta lam takun shi'iyya.
Inakuwaje leo na nasi kwenda kuungana na Hussein?
Ha? Inma kunta uthmaniyan. Kwamba ulikuwa ni katika mkondo wa nini? Wa Uthmania. Lakini pamoja na hivyo tunajenga hoja. Kwa sio kila anayekuja kushiriki kwenye nini, kwenye vita, maana yake kwamba huyu ni katika wafuasi. Kwa nini? Kwa sababu huyu ni Zuhair, hakuwa na historia ya kuwa katika wafuasi wa nani? Wa Imam Hussein. Lakini pamoja na hivyo alishiriki katika nini? Katika vita. Kwa kujenga hoja ya kwamba na kumtetea Imam Hussein. Na yawezekana kuna wengine wakina Wahab wengine walikuwa ni Wakristo, walishiriki kumnusuru nani? Imam Hussein, lakini hawakuwa na historia kwamba hawa walikuwa ni katika wafuasi wa nani? Wa Imam Hussein. Kwa leo hii mtu anapokuja sasa kuja kujenga hoja kwa kuwa fulani alishiriki na Imamu Ali, basi huwa min akhisaihi falladhi qatala al-Husayn huwa kadha wa kadha. Kwa kuwa huyu alishiriki, basi amekuwa sasa ni mtu maalum sana kwa Imamu Ali. Kwa hiyo akishiriki, hivi ni vitu ambavyo haviingii akilini, kwa sababu yote haya ni mambo ambayo yapo.
Sekunde 30.
Nashukuru sana. Lakini zaidi ya hapo, naomba nizitumie sekunde zangu hizi 30 kumuuliza Yazid. Ya Yazid alayhi laana, ni nani ambaye aliyemuua Imam Hussein? Tunaruhusiwa? Hata wanazuoni pia wa Kisuni wanatuambia tufanye hivyo, kwa tatizo. Anasema lamma qatala Ubaidullah al-Husayn wa ahla, wakati ambapo Ubaidullah amekwisha safanya yale aliyoyafanya, ba'atha biruusihim ila Yazid, ina maana vile vichwa vilipelekwa kule kwa Yazid. Fasurra biqatlihim awalan, Yazid kwanza alifurahi sana, akafanya yale aliyoyafanya na yote ambayo yaliyoelezwa. Thumma lam yalbath, lakini baada ya muda mfupi, sawa, lam yalbath hatta nadiba, haukupita muda isipokuwa Yazid alianza kufanyaje? Dhamira ilianza sasa kumsuta kwa kile alichokifanya. Lam yalbath hatta nadima ala qatlihim, alijuta yeye ni kwa nini alitoa amri ya wao kuuawa. Kwa Yazidi yeye mwenyewe anakiri kwamba kwenye yale mauaji amefanyaje? Amehusika. Fakana yaqul wama alayya law ihtamaltu al-adha wa anzaltu al-Husayn ma'i, ni kwa nini mimi nimetoa amri ya kumuua Husaini? Kama ningemvumilia akaja tukaketi tukaongea, singekuwa ni bora zaidi? Wa hakamtuhu fi ma yurid, na kile ambacho angekihitajia labda kwenda huku kimbilia huku nikamkubalia. Yazidi yeye mwenyewe anakiri kwamba kamuua Imam Hussein, alafu tu mmoja barabarani anakuja andika kwenye mitandao eti Mashia ndio amemuua Hussein. Basi yeye na familia yake ndio amemuua Hussein. Mwenyezi Mungu aweze inshallah kutunasua na mambo kama vile haya, lakini Mashia hawana tuhuma kama vile.
Mpendwa mtazamaji, shukrani zetu ziende kwa mashehe kwa bidii yao na azma yao hii kubwa ya kujaribu kuzijibu shubuha hizi ambazo zimeelekezewa Mashia. Jina langu ni Hassan Roki. Kufikia hapa sina budi kukuaga kwa niaba ya mashehe wangu Sheikh Saleh Maulid, Sheikh Salim Mwega na Sheikh Abdul Ghani Khatib. Kutoka kwangu mimi fi amanillah, na hadi kipindi kinachokuja. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.